Hello?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Naitwa Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha. Wewe uko wapi?
Mi niko sehemu za Nakuru.
Habari ya Nakuru.
Kuko salama?
Wanakuita nani my dear?
Mi kwa majina anaitwa Teresa Kemunto.
Teresa Kemunto.
Eh, Wakire pia.
Wakire? Uko salama?
Niko salama Mwashumbe.
Teresa tata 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 iko sawa sawa kabisa.
Eh, wako sawa.
Sasa shida iko wapi?
Mm?
Naona umetumia kwamba uko na kesi jamani, Teresa.
Nimekaa kwa ndoa since 2018,
2018 hiyo ni 2018, 2019. Kwa hivyo tuseme 2 years.
2019 at least, yeah.
Ehe.
Na niko na watoto wawili.
2 years na uko na watoto wawili.
Mmoja nilipata nikiwa shule mwenye ako 5 years.
Ehe. Ndio.
Sasa na mwingine ako 6 months.
Mwingine uko 6 months.
Yeah.
Wote wa baba mmoja?
Sasa huyu wa kwanza nilipata nikiwa na shule. Kwa bahati mbaya babaka aliwahi kufa through accident kama sijajifungua.
Oh, pole, pole sana.
Sasa kuoleka na sasa mwenye niko na yeye, nilikuwa nimemweleza hiyo issue akakubali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tumekuja kwa marriage but tumekuwa tu tukisumbuana na yeye
Mmesumbuana na yeye.
na tumesumbuana. Sasa huwa anakuanga ni mtu wa wanawake wengi, akuelewi.
Yeye ni mtu wa wanawake wengi.
Eh,
How do you know ya kwamba bwanako ni mtu wa wanawake wengi? Manake sasa inaweza kuwa tu ni hearsay tu. Where is the evidence?
I have the evidence cause huwa hata anapita kwa simu yake huwa anapata na usuli wake.
Mhm.
Ukiamua kumuulizia kitu akiwa na akitaka tu anaweza kuambia tu ukweli.
Nipe kama incidents tatu zile.
Haya, sasa venye tuko hapa Nakuru, nikiendanga nyumbani, nikirudi huwa unapata tu mambo kutoka kwa majirani.
Mhm. Mambo kama gani?
Sasa ati kuna mwenye alikuja, kuna mwingine hapo.
Mm.
Sasa tukiwa in good terms huwa anamuulizanga, nikimuuliza huwa ananiambia sawa, hiyo ili happen but I'm sorry.
Mhm. Ili happen na ili happen kwa nyumba yako kabisa.
Eh, huwa sasa ni kwa nyumba yangu.
Kwa hivyo ni kumaanisha hata kitanda chako hicho cha matrimonial bed yako ndo ilitumika.
Eh.
Ndio?
Sasa simi basi namwambia hivyo si poa, wewe kama unafanya haki inafaa uheshimu kitanda yangu, sababu hapo ndo nakuja nalala, bado hiyo nyumba ni yangu. Afadhali uende ufanyie huko nje, itakuwa sama au better.
Mhm. Oh, kwa hivyo ruhusa unampatia kufanya, ruhusa wewe umempa kufanya lakini nje.
Eh, mi sina ubaya na yeye, sababu sasa kama atosheki na mimi nitafanya aje?
Kwa hivyo you have no problem hata sasa akikwambia I want to get married to another wife.
Sina shida, bora tu iwe ni ile si kwa nyumba yangu. Na mimi huwa namwambia wewe, kama unataka the second wife ukuje tu discuss hapa tuelewane, sababu bado majukumu ni wewe utafanya nini, ni wewe utatekeleza, si mimi.
Kwa hivyo hata sasa hivi ukimpata bwanako yuko kwa baa pale vile ameketi na bibi na mtoto fulani wa kike wanapiga burudani, you'll not mind.
Sawa, kwa ndani yangu itaniuma, lakini sasa yeye ni mwanaume.
Ndio? Okay, that's what I was looking for kwamba itakuuma. Nilikuwa nafikiri kwamba you don't care. Sawa?
Itaniuma sababu kila kitu huwa anampea.
Mhm. Okay, kila kitu unampa.
Sawa, the more hours kitu yenye ilifika sasa ikanipo kama hii mwezi.
Mhm. Mm.
Sasa mtu tumekuja tumeanza kusumbuana kitu kidogo, kitu yenye iliniuma kabisa.
Mm.
Maji mtu anakwambia ati sababu kuna simu yenye iliwahi piwa nikaichukua and was kitu kama saa 4 ya usiku, na kitu yenye ilifanya nikaichukua, nilikuwa nimepata huyo msichana venye walikuwa wanachat WhatsApp message tu za mapenzi.
Mm. Mm. Mm.
That's why tena akapiga, nikasema afadhali ni receive.
For the case of evidence, hizo message zilikuwa zinasema aje exactly?
Sasa babe, mambo, najua tulikuwa tumependana, ukinitumia picha zako nikikutumia picha zangu, so coming soon nitakuja karibu na wewe, so mapenzi yetu yasikatika sababu ya distance.
Mhm. Mm. Mhm.
So nikasema huu mtu ni kama wako na nini na yeye, acha tu nichukue nisikie kenye huyu msichana ataniambia.
Mm. Mhm.
Mi sasa kuchukua nikamwambia, aya, saa hii masaa ni usiku na mwenye unatafuta afanye nini, ameshalala, mpate kesho, na ujue this is a married person, hivyo jua venye unacheza ligi yako.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Huyu msichana akanitext ati ni nani, nikamwambia mimi ni pipi yake.
Mhm.
Kufika kesho asubuhi, huyo msichana baada akampigia same 6 kama hatujaamka, wakaongea na yeye, mimi hakuniuliza.
Mhm. Mm.
Wiki zikaisha kama mbili, ndiye akaniuliza kwani ni nini mbaya uliambia na fulani na fulani aje?
Mm.
Nikamwambia alipiga simu na nikareceive na nikamwambia hivi na hivi.
Eh. Mm.
Ati unajua huyo mtu ndiye amefanya hata nimetokwa na feelings na wewe. Hiyo tu ndio iliniuma.
Yaani huyo mtu ndo amefanya kwamba sai hana feelings na wewe.
Sasa nikamuuliza aje unaweza niambia hivyo ati msichana mwenzangu anaweza fanya utoe feelings kwangu.
Ehe.
Nikamwambia ni sawa, kama hivyo ndio umeamua haina shida, fanya tu utaona.
Utaamua. Ehe. So ngoja, ngoja, yani ngoja, haukutaka kuexplainie further feelings zimemtoka kivipi huyo msichana, ni nini anachofanya?
Akaendelea hivyo sasa. Sasa unaona hiyo wiki tangu tuongee na huyo msichana, tuseme masuala tu ya chumbani huwa tu is the perfect puzzle, yes mprem.
Oh, the husband now.
Yeah.
The husband, yani unaweza kusema kwa
Sasa ako tu sawa, ana shida hapo.
ndio.
Sasa venye tuliongea na huyo msichana, sasa nikaona ameanza tu kupunguza. Sasa nikamuuliza shida ni nini, labda nikasema anatoka kazi akiwa amechoka.
Ni nini for the sake of evidence, ni nini ambacho kilikuwepo na nini ambacho kimepungua?
Sasa tuseme hii masuala ya chumbani, tuseme ye kwake inaweza kuwa kitu kama 30 minutes. Sasa hapa akaanza kupunguza 10, 15. Sasa nikamuuliza kwani umepoeka aje hivyo? Akaniambia hata mimi sielewi. Nikamwambia hapana, umepunguza sana. Sasa after 2 weeks ndiye akaniambia unajua huyo msichana ndiye alifanya nikatoa feelings kwako. Nikamwambia msichana afanye utoe feelings kwangu. Nikamwambia ni sawa, vile tu utaamua, mimi sina shida na wewe. Si akaanza hivyo tu visirani kwa nyumba.
Okay.
Sasa akaenda hiyo ilikuwa last Thursday. Akaenda akulala kwa nyumba kitu kama 2 days. Na hakutuachia chakula kwa nyumba na watoto. Sasa kurudi akaanza visirani kunitusi, anazoea tu mafita fita, tumekuwa tukisumbuana hivyo. Sasa mimi nilikuwa nimeelezea mamake tusema akanisefu na 200 nikapea watoto chakula. Mamake kumwambia vitu haifai hivyo, kama mmekosana mnafaa mketi mfanye nini msuluhishe. Huwa yani ni ule mtu ako na madharau atakangi kuongeleshwa. Sababu nishampeleka paka kwa chief, kutoka kwa chief tunarudi ananitusi, ati ni mabwana zako sijui nini nini. Mimi namwambia bado we ni sawa fanya, lakini mwisho wake itafika. Sasa paka kenye iliniuma ilifika sasa ananiambia ati huyu first born wangu ati hataki kumuona kwa nyumba. Sasa nikamuuliza nitamchukua wapi? Na hiyo ni kitu nilikuwa nimeshakueleza, si eti nilikuficha.
Hey.
Sasa unataka nifanye aje? Nitampeleka wapi?
Uh-huh.
Kaanza tu visirani. Mimi nikamwambia kwa saa hii kwenye situation yenye niko sitaki kupigwa pigwa venye umezoea.
Situation gani uko nayo kwa hivi sasa?
Mimi huwa venye nimeenda hizo through birth hizo mbili huwa napasuriwa.
Uh-huh.
Sasa nikamwambia mwili yangu saa hii ni kama iko delicate, mimi sitaki unipiga pige vile umezoea.
Kwa hivyo wanakupiga huyu jamaa.
Paka kuna siku aliwahi nichapa nikiwa na mimba kwenda hospitali nikaambiwa sina damu.
Ai.
Mambo na mastress tu.
Kwa hivyo umepitia maisha ya stress sana katika hii ndoa yako
Kwa ni sawa niliwahi mpenda bado nampenda, lakini sasa yenye napitia ndio mbaya.
hii ya kupigwa kila saa na madharau. Alafu kwa hivi sasa pia kuja kuangalia pia dakika zimeshuka kutoka 30 minutes mpaka dakika ngapi umesema?
15, 10, yani mtu hana tu moods na wewe, yani unaona tu ni ile ya kukuforce.
15 10 hapo kutoka 30.
Nusu nzima, zaidi ya nusu yani.
Ai jamani, hapo amekata sana.
Unapata sasa yani mpaka sasa inafika anatusi mamangu na the real sense si eti anajua mamangu.
Oh my God.
Yaani kila tukikosana lazima achanganye mamangu. Sasa namuuliza mpaka mamangu amefanya nini? Si tumekosana na wewe.
Na huyu jamaa yuko wapi?
Sasa ametoka ni kama alienda kibarua.
Nimpigie simu labda ama itakuletea shida jioni?
Atakuja tu ni kuchapa tu, sababu hiyo tu ndio inakuanga shida.
Sasa unaonaje, nimpigie simu ama tuongee tu mimi na wewe? Maanake singelipenda nimpigie simu alafu uje upigwe tena jioni jamani mami.
Na hali yako iliyoko.
Afadhali tu mnipee advice kenye nitafanya, sababu hizo mahasira zenye anakuanga nazo naweza nichapa. Even there is a day nilisema acha tu nimwitie rafiki yake wa karibu amuongeleshe. Kumwitia rafiki yake aligeuka akasema ati hao ni mabwana zangu niliweka kwa nyumba ndio maana wananitetea.
Kwa hivyo tu uko nyumbani.
Mi niko sasa, si eti ni mtu mwenye atakuja akupate mko na jirani hapo nje, bado italeta makelele tu walikuwa wanakuambia nini.
Kuna wale wanaume wapendi wanawake wao wafanye kazi,
Unaona akiwa tu sawa, akiamua kwa chakula anaweza nunua. Sasa mkileta kaishu kidogo ama sasa ndio unapata wamepanga hizo madates zake ndio anakuwa mwa wazi.
kwa hivyo haufanyi kazi yote, hauna kipato chochote.
Mi niko tu kwa nyumba.
Kuna wale wanaume hatapenda mwanamke wake afanye kazi, Lakini kizingizio cha mwanamke wake kutofanya kazi anakitumia sana kumnyanyasa na kumdhulumu. Kwa sababu anajua kwamba hakuna kitu utafanya, hakuna pahali utaenda, manake hauna mbele wala nyuma. Na kuna wale wanaume ambao angependa mwanamke wake wakiwa nyumbani, lakini yuko sawa, anapendelea vile anashughulika yeye kama mwanaume na anampenda na anashughulikia matatizo, anashughulikia responsibilities zote. So huyu bwanako ni type A ya wale wanaume ambao wakati bibi yake afanye kazi anafurahi sana, maanake ndo anapata nafasi ya kukunyanyasa, kukudhulumu, ya kucontrol vile anavyotaka because anajua there's nothing you'll do.
Sure.
So my friend, it is high time uanze kuamka na kuangalia nje mama. Manake huyu bwana sikudanganyi, huyu mwanamke ambaye yuko naye ashamteka akili za huyu bwana wako tayari kama yuko. Manake ushaanza kunotice wewe mwenyewe kwamba akili yake tayari ishatekwa kwengine. Umeinotice kwa maongelezi, umeinotice kwa vile vile alikuwa akiacha hela nyumbani aache, na hata umeinotice katika masuala ya kimapenzi kitandani.
Vitendo.
Nishagundua hiyo.
Umeinotice pia kwa dharau pia zimeongezeka kwa hivi sasa, anaanza toka kwa nyumba na aende siku mbili hata kukwambia na hujui kwa upande gani.
Sasa hiyo ndio nilifika nikaambia hata mamake watu wa kwao wanajua niko na yeye. Na sasa anaenda ISP hata simu na kitu ikimtendekea simu takuja kuniprem.
Si umeona kwamba issue imeanza kukuja kwamba hakukuwa na issue ya mtoto wale wako firstborn, lakini imeanza kuja.
Yeah.
So hiyo ni sababu, unajua tena ukitaka kumgusa mama basi ni uguse mambo na mtoto. Sasa amejua the only way atakufanya wewe mpaka useme bas, I'm leaving this house, it's to your son. Are you getting me?
Yes.
So it is high time uanze kuamka na kuanza kutafuta mama. Get out of that house. Start looking for your own money. Because hapa mbele nishaona tayari kuna shida inakuja. Huyo atatoka siku moja na hatarejea kwa hiyo nyumba.
Hata mimi nimeona sababu hata saa hii atalipa nyumba kama miezi 3, wanasema huo nikipata pesa nahesamu kwa hii nyumba sijui vitu mingi.
Basi kuna pali nyumba inalipwa. Pesa inaanza kugawanywa, inaenda iko katika nyumba yako na nyumba ule mwingine.
Iko na kwingine.
Sasa ndo kuna kuja na stress because the money is not enough na pesa yenyewe pia ni little. Sasa wewe ndo kumwagiwa stress, lakini upande ule mwingine ndo kufurahishwa. Sasa wewe lazima uumie, upokonywe ile ambayo yako ulikuwa unapatiana iende upande ule mwingine mama. Sijui kama umenipata?
Nimeona hivyo. Nimekupata.
Sasa kama umenipata, anza kufikiria haraka haraka ni kitu gani utafanya. Kama ni kibanda ya sukuma, fungua uanze kuuza tomato hapo nje. Tafuta hata kama ni capital ya 1000 bob, haraka haraka uanze kujishughulisha pale mtaani.
Sawa.
Because there's danger ahead my sister, okay? Fungua macho.
Sawa, sawa.
Karibuni utaachwa mataani.
Sure.
Sawa.
Sawa sawa? Kwa mpigo tena zaidi. Unaona labda kuna kitu kimesaidia pale?
Umenisaidia, acha nione kutafuta hata kibarua ya kufua nipate, ni save save nipate hiyo ya kwanza.
Hata kama ni kufua fua. Sawa sawa? Tuko mbele pamoja, all the best.
Sawa, asante.
Na kutakia kila la heri jamani my sister.
Nimeshukuru.
Kwa mpigo.
Tuko mbele pamoja.
Prosecutor, hapo unaona namna gani?
Yaani hapo nimemhurumia sana huyu mama, kwanza hali ilivyo yeye mwenyewe, mtoto mdogo miezi 6, tena amempata kwa ile hali ile, alafu ndio haya manyanyaso yanakuja juu kwa juu yani jamani.
Na atazidi hata simama.
Sana, sana.
Ashatekwa huyu jamaa.
Kabisa.
Huyu jamaa ameenda hivi.
Serikali ishapinduliwa.
Kabisa.
Na kwanza akiingia Nakuru yule mwingine kama unavyosema, ndio hivyo sasa mbaratika yani.
Ndio hivyo. Maana once ushaanza kumuona mwanaume ameanza kuingia na mahasira nyumbani, hata nitatoka hapa, sijui nitafanya nini.
Alafu imagine mpaka anamkonfesia kwa macho yake kwamba mimi sina hisia na wewe tena.
Kuna pale naridhishwa.
Hisia zangu mimi zishapotea kwako yani.
You know why?
Ni kumaanisha nini hapo? Mapenzi ya maisha.
You know why? Anamfanyia hivyo ndio aingiwe na machungu aende.
Si ndio?
Yani this man is not bold enough kumwambia mwanamke kwamba mimi na wewe imeisha.
Get out.
So anatumia njia nyingi kumfukuza.
Nyingi. Lakini
Sitaki kumwona mtoto wako hapa hivi. Oh, sina tena hisia na wewe. Anatumia tu a lot of ways, lakini yote at the bottom of the day ni kumwambia tu sikutaki.
Chenye nimekiona, huyu dada amempenda sana huyu mwanaume.
Exactly.
Na mapenzi ni upofu.
Fanya mchezo na 30 minutes.
Sasa yote anafanywa kumbe anapi. Unasema zile dakika 30. Ashapoteza point yangu. Chunga.
Sana hiyo. First half hiyo.
Si mchezo bana.
30 minutes.
Hapo ni mpira umechezwa, yani watu wame sweat kweli kwa kiwanja bro. Si mchezo.
Yaani hiyo praise and worship session nzima.
Hapo sukari yote kwa mwili imeisha.
Inaitwa
KesiMashinani.